Warren Kizza Besigye Kifefe maarufu kwa jina Kizza Besigye alizaliwa Aprili 22 mwaka 1956. Besigye aliajiriwa kuwa waziri wa masuala ya ndani nchini Uganda mwaka 1986 baada ya Yoweri Museveni kuupindua uongozi wa Milton Obote. Besigye ambaye aliwahi kuwa daktari wa Museveni alijitosa kwenye ulingo wa kisiasa mnamo mwaka 2001 alipowania kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha Forum for Democratic Change FDC. Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2001, Besigye alipinga chama cha Museveni cha National Resistance Movement kwa madai kuwa hakuwa na imani na uongozi huo na kuwa uongozi ulikuwa ukikiuka malengo ya chama hicho. Mnamo Juni 30 mwaka 2001, Besigye alitiwa nguvuni kwa kosa la uhaini na Septemba mwaka huo akatorokea Marekani kwa madai kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Oktoba 26 mwaka 2006 alirejea nchini Uganda kutoka Afrika Kusini alikokuwa akiishi. Lakini Novemba 14 mwaka huo huo alitiwa nguvuni tena kwa madai ya uhaini na shtaka la ubakaji. Kukamatwa kwake kulisababisha maandamano na vurugu nchini Uganda, kwani wafuasi wake waliiona kama njama ya kumwondoa katika kinyang'anyiro cha urais. Matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2006 ambapo alishindwa na Museveni yalisababisha mapambano ya mahakamani ilipobainika kuwa uchaguzi huo haukuwa huru. Museveni alishinda kwa asilimia 59, akifuatwa kwa karibu na Besigye kwa asilimia 37 ya kura zilizopigwa. Mahakama Kuu ya Uganda ilipitisha matokeo hayo hata baada ya kubainika kuwa kulikuwa na wizi wa kura. Mwaka 2011 Aprili 28, Besigye alikamatwa tena mara ya nne baada ya kushiriki maandamano yaliyofahamika kama Walk to Work kulalamikia ongezeko la bei ya vyakula na mafuta. Maandamano hayo yalitawanywa na polisi kwa vitoa machozi. Watu wawili walifariki, wengine zaidi ya 120 wakijeruhiwa na wengine 360 wakitiwa nguvuni.
Years, it's time to go. You have to go and we get a new president. Yes. I was born 1988. Before I was born, you are the president now. Bye bye to this is the time.
Katika uchaguzi unaoendelea nchini Uganda, Besigye anatumai kuwa mwaka huu atampiku Museveni katika kinyang'anyiro cha urais kutokana na idadi kubwa ya wafuasi wanaomshabikia.
His basic argument is that Uganda is a country that is suffering the pangs of poverty, illiteracy, lack of good health, breakdown in social services, because mainly of corruption and bad governance. And he believes that to change this, you need total regime change.
Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Nicholas Sengoba anashikilia kuwa kampeni ya Besigye inaangazia mabadiliko baada ya miaka 30 chini ya uongozi wa Museveni nchini Uganda.
If you have that sort of passionate crowd following your opponent, you really have to get very, very concerned. And the campaigns for the opposition are usually not very well organized. They are not very well organized and funded. The crowds that you see are spontaneous. They go to the venues on their own. So if you are an incumbent and you are injecting very, very serious money in terms of mobilization, and then your opponent is simply getting away with it free of charge in quotes, it's something to think about.
Kiongozi huyo wa upinzani ambaye mara tatu amepoteza fursa ya kuwa rais wa Uganda katika uchaguzi mkuu na kumwacha Yoweri Kaguta Museveni kuwa rais kwa miaka 30, ana matumaini ya kuwa rais baada ya uchaguzi wa mwaka huu. Na ingawa wakati huu amefaulu pakubwa kuuza sera zake, kinachosubiriwa ni kuona atakavyopokea matokeo ya uchaguzi huu. Diana Rose, QTV.
Just come twende.